Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hatua ya serikali kuzuia uvuvi wa samaki aina ya kambamiti kwa jina la kizungu prawns kuanzia Septemba 2018 hadi Machi 2019 na ukataji wa miti ya mikoko kwa ajili ya biashara imezua sintofahamu kwa wakazi wa vijiji vya Kiomboni, Mchinga, Mfisini na Nyamisati, vyote vikiwa ndani ya kata ya Salale, wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya utafiti kubaini kupungua kwa samaki hao kwa kasi kutokana na uvuvi uliopitiliza. Wizara ya Mifugo na Uvuvi imesitisha uvuvi wa samaki aina ya kambamiti kwa miezi 6 na kupiga marufuku ukataji wa mikoko ili kulinda mazingira. Hatua inayolalamikiwa na wananchi wa vijiji vya Kiomboni, Mchinga na Mfisini wilayani Kibiti, wakisema hawana njia mbadala ya kuishi.
Kero yangu ya tatu iko katika uvuvi wa kamba. Sisi tunasomesha watoto wa sekondari. Mimi mwenyewe na watoto watatu na wajukuu zangu mama zao wamekufa. Na mume wangu kazi yake uvuvi wa bega kwa mtumbwi, hamalizi kamba. Serikali imetufungia na hivi sasa hivi ndio tuko kwenye likizo watoto, kila mwezi 32,000 hatuna. Kwa hiyo madamu wamefunga, watufanyie mwelezo bandari, watutengee sehemu gani tupate kula na sehemu gani ya kujikivu.
Jina langu Safia Zakaria, mkazi wa Salale. Kero yetu kina mama kilimo. Kwanza kina mama ni walezi wa watoto, tunasomesha. Kinachotuendeleza sisi kusomesha watoto kilimo. Tuende shamba tukalime, tunachopata kuwapelekea watoto huko tuliopeleka mashuleni huko, hasusa hizo kazi za mikoko, sijui hao dagaa hao wanaotanda hawa vijana wetu, ndio sisi tunapata maendeleo. Kama mimi mfanya biashara wa vitumbua, vijana watapopata hela hapo wanakuja kuniunga mkono wapi? Pale pene vitumbua. Nitapopata ile hela ya vitumbua, mimi huwa inanisaidia kwenda kusomeshia mwanangu.
Lakini si tupo muda mrefu kwetu huku, tuko mababu kwa mababu. Hata hiyo mikoko yenyewe wanayosema marufuku tuitumie sisi, lakini walipanda bibi wa mababu zetu sisi, ndio walichoanzisha mpaka leo naendelea kuota wenyewe, mpaka wao wanazabuni pesa kwa watu wengine ambao waje kupanda miti huku, sababu za kupanda miti hakuna. Kama Mheshimiwa Rais labda yeye anajua labda huko kuna ukame wa kupanda miti, ukame wa kupanda miti hakuna, isipokuwa ni kuleta sababu tu ya farika, tufarikiane nao na kuwanyang'anya pesa zao hao watu ambao hakuna sababu ya kuwanyang'anya pesa zao.
Mwandishi wa habari hizi alisafiri kwa mtumbwi kutoka gati ya Nyamisati kwenda katika vijiji hivyo vilivyo mithili ya visiwa na kujionea hali ya kusikitisha ya wananchi baada ya kuzuiwa kufanya shughuli hizo, hasa uvuvi wanaotegemea kwa maendeleo ya kiuchumi.
Nimefika katika delta ya Kibiti ambapo kuna vijiji mbalimbali kama Kiomboni, Mchinga na Salale. Wananchi wa vijiji hivi wanalalamika kuzuiwa kuvua samaki aina ya kambamiti ambao wamekuwa wakiwazoea kuvua kwa miaka mingi, na vile vile kukata miti ya mikoko. Na serikali inasema sababu ya kuzuia hivyo ni kulinda mazalia ya samaki hao walio hatarini kutoweka, na vile vile inazuia kukata miti kwa sababu ya kulinda mazingira. Lakini wananchi hao wanaendelea kulalamika kwamba wamekuwa wakizoea kuvua na kukata miti hiyo kwa muda mrefu.
Akijibu malalamiko ya wanavijiji wilayani humo kwa sharti la kutopigwa picha, meneja wa wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS wilayani humo, Matthew Nitilicha, alisema eneo la vijiji hivyo ni la hifadhi japo vinatambuliwa kisheria.
Alisema suala hilo ni la kihistoria na limekuwa na utata wa kisheria, kwani licha ya vijiji kutambuliwa na serikali lakini havikupimwa, huku sheria ya hifadhi ikilitambua eneo hilo kama hifadhi ya misitu. Alisema licha ya wanavijiji kuwa na mazoea ya kukata miti kwa muda mrefu, kwa sasa serikali haitalala na itapambana kuhakikisha miti haikatwi tena. Kuhusu njia mbadala ya kiuchumi, meneja huyo alisema serikali ina mpango wa kuanzisha utalii wa mazingira na mpango wa usimamizi wa misitu kwa kushirikiana na taasisi ya Wetland International utakaowashirikisha pia wananchi. Kwa upande wa uvuvi wa kambamiti, ofisa uvuvi wa wilaya hiyo Faraja Nyamombo, ambaye pia alizungumza kwa sharti la kutopigwa picha, alisema hatua hiyo imechukuliwa kwa kuzingatia utafiti wa taasisi ya utafiti wa uvuvi TAFIRI. Alisema wao kama wilaya wameshakaa na wavuvi kujadili utafiti huo na kukubaliana kusitisha uvuvi. Alisema kwa sasa wanawashauri wavuvi kubuni njia mpya za kujikimu kimaisha, ikiwa pamoja na kufanya uvuvi wa samaki wa kawaida. Anasema kwa sasa wana mpango wa ujasiriamali kwa wavuvi unaofadhiliwa na mfuko wa kimataifa wa hifadhi za asili WWF, ambapo wavuvi wanapaswa kuandika madokezo ili wafadhiliwe. Taarifa zinaonyesha malalamiko ya wananchi wa Delta ya Kibiti yalishaifikia Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora iliyotembelea vijiji hivyo mwaka 2013. Taarifa hiyo inasema kuanzia Oktoba 25 mpaka 29 mwaka 2011 katika vijiji vya Nyamisati, Kiomboni, Mchinga, Mfisini, maafisa wa polisi wakiwa na silaha pamoja na wafanyakazi wa mamlaka ya misitu walifika katika delta ya Rufiji na kuwatishia wakazi wa vijiji kwa kuchoma moto na kuharibu nyumba walizokuwa wakiishi, kuunguza mashamba ya mpunga na kukata minazi na miti ya kudumu ya matunda ikiwamo miembe na mikorosho.
Kwa kiasi gani, na kama hatuathiri uoto mzima wa maeneo ya delta. Ndiyo maana kuwa na huo mpango mkakati wa uvunaji mazao kama hayo. Lakini bado shughuli za kibinadamu, amesema vizuri sana manager, sio miti tu, zipo shughuli nyingi tu. Ni sasa na wewe uniambie leo Dar es Salaam kwamba watu wote wanaishi ni madereva taxi tu. Hapana. Wako mamalishe, wanaruhusiwa kufanya mamalishe. Zipo shughuli za aina nyingi tu. Watu wanauza mitumba, watu wanafungua maduka, watu wanafanya shughuli za aina mbalimbali. Kwa hiyo kusema sisi maisha yetu ni miti tu, hakuna eneo la namna ambayo maisha yao ni miti tu. Maana ukiniambia kama kauli hiyo ni sahihi, waliishi kwa miti tu toka 2006, tafsiri yake unachotaka kuniambia kule kuna maiti tu, hakuna binadamu. Walikwisha kufa, si ndio? Wanafanya shughuli zingine za kibinadamu. Wanafanya shughuli zingine zipo. Lakini tunataka shughuli ambazo ni halali. Haya mambo ya misitu yana utaratibu wake. Ni halali. Kwa mfano hata ili suala la kamba miti ni tumepewa kabisa maelekezo na Wizara ya Uvuvi kwamba limesitishwa. Na limesitishwa kwa miezi ulioitaja Septemba, April, ni sahihi kabisa. Sasa kama kuna mkanganyiko wote kwamba wanaona miezi hiyo walipaswa wao ndio waruhusiwe, basi wataomba tu. Taandika barua kuomba, tunaomba miezi hiyo turuhusiwe. Serikali sikivu itasikia tu. Lakini sisi hatuishi kwa kamba miti tu. Labda kama ni mgeni na pwani, tuna samaki wa kila namna. Sasa mtu akijikonfine akasema sisi maisha yetu ni kamba miti tu, huyo mtu muongo. Leo ukienda pwani kuna samaki wa kila namna. Wa kila namna. Sasa zipo species ambazo watu fulani serikali inaona kuna umuhimu, isipoziwekea utaratibu zilindwe, otherwise zitapotea kabisa hizo species. Moja wapo ni kamba miti kwa umuhimu wake leo pia. Na bado hawajaambiwa wasivue kabisa, no. Wameambiwa muda fulani wasivue, muda mwingine wavue. Na tutakuwa nchi ya namna gani ambayo tutaishi bila utaratibu? Lazima kuwe na utaratibu. Tunasema serikali inaweka utaratibu kwamba muda huu msivue, lakini sio kwamba msivue kabisa, hapana. Watavua. Kwa hiyo ni lazima na wao wajifundishe kuishi kwa kufuata utaratibu.